Mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga Sadney Urikhob, raia kutokea nchini Namibia, ametoboa siri. Kumbe alishaanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga siku nyingi kidogo, ama siku za nyuma kidogo, na yeye binafsi pia alikuwa tayari ameshakwisha kuvutiwa na timu hiyo. Na exclusive kupitia hapa Voice Kitaa TV, jiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na ndugu yako, jamaa yako, rafiki na watu wengine wa karibu pia, waambie waweze kujiunga na sisi, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kuzipata taarifa hizi. Vipi habari ya weekend, mambo yako yanakwendaje? Nafikiri kama yatakuwa ni mazuri ama yanakwenda vizuri, basi ni jambo la kushukuru, lakini pia kama hayajakuendea vizuri, omba Mwenyezi Mungu pia aweze kukufanyia wepesi ili kila kitu kiweze kwenda sawa kwenye kazi zako, kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Hii ni sauti ya Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, inakukaribisha kwa ajili ya kuweza kuungana nami ili kuweza kufahamu taarifa mbalimbali ambazo nimezikusanya na nazo ili kukupa ripoti ya vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa. Mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga Sadney Urikhob amefunguka namna ambavyo alikuwa akifanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga. Kumbe alishawahi kufanya mazungumzo kitambo kidogo na alifuatiliwa kwa muda, na yeye binafsi kumbe alikuwa tayari alishawahi kuipenda ama alikuwa akivutiwa na klabu hiyo yenye maskani yake mitaa Twiga na Jangwani. Lakini pia mashabiki wa Yanga ambao kwa sasa hivi naweza kusema kwamba wanapumua, na hii ni baada tu ya jembe hilo jipya ama mchezaji huyo kuweza kutua hapa nchini kutokea pale nchini Namibia, na alikuwa akizuiliwa ama kuna vitu ambavyo vilikuwa haviendi sawa, lakini kwa sasa hivi kila kitu kimemalizika na yuko mazoezini pale mjini Morogoro, ambako baada ya awali wapenzi pamoja na mashabiki ambao walikuwa na hofu huenda asije ama asijiunge kutokana na mambo ambayo yalikuwa yakiendelea kuhusiana na Sadney Urikhob. Sasa striker huyo ambaye alituliza mzuka wa mashabiki ama wapenzi wa Yanga kwa kutua nchini na fasta akajiunga na timu ama akakimbilia kambini kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu. Na kuzungumzia kuhusiana na mashabiki wa Simba ambao waliwahi pia kuvutiwa naye kipindi ambacho alikuwa ameenda kufanya majaribio kwenye klabu hiyo na baadaye ikampotezea. Urikhob ambaye amezungumza na kusema kuwa kwamba wakati akiwa kwao alikuwa akiwasiliana na viongozi wa Yanga, lakini kila lililokuwa likipangwa alishindwa kuweza kutumia. Ishu nzima ilikuwa ni Simba ambao walimleta nchini na dirisha dogo la ligi kuu bara msimu uliopita ndio ilikuwa kikwazo ama ndio ilikuwa shida ya yeye. Sasa wacha ni mnukuu, anasema hivi: kulikuwa na vitu vidogo vilivyonifanya nishindwe kuweza kumalizana na Yanga, hasa baada ya kuhisi nimesaini Simba, lakini baadaye walijua ukweli, ndio maana leo niko hapa, amesema Urikhob, ambaye pia ameendelea kusema kwamba anasema sikusaini mkataba wowote na Simba, asipendi kuongelea hili kwa sasa, lakini naamini haikuandikwa niwe Simba, ndio maana leo nipo hapa baada ya Yanga kunipa nafasi ya kujiunga nayo. Anasema baada ya Yanga kunipa nafasi ya kujiunga nayo na iheshimu, amezungumza Sadney Urikhob. Striker huyo ambaye pia ameongeza kuwa mbali na Simba kumzuia kuwahi kambini ama kujiunga na klabu ya Yanga, sababu nyingine ni kuwepo kwenye kikosi cha timu yake ambayo ilikuwa ikishiriki kwenye michuano ya nchi za kusini mwa Afrika, nazungumzia COSAFA. Na kuhusu kusaini mkataba wa awali na Msimbazi kipindi ambacho alikuja kufanya majaribio, Urikhob amesema kwamba hakuwa na chochote baina yake na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ameona kama Simba ndo walikuwa wakimzuia ama walisababisha yeye kuweza kuchelewa kujiunga na klabu ya Yanga na ule mkataba wa awali ambao alikuwa ameweza kusaini na klabu hiyo. Lakini pia majukumu mengine ya kikosi cha timu ya taifa yalimzuia ama yalimnyima na kumfanya yeye kuweza kuchelewa kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo leo umefahamu ukweli, na hii ni exclusive kabisa kupitia hapa Voice Kitaa TV kuhusiana na Sadney Urikhob, striker ambaye anatajwa ama anatazamiwa kuja kufanya makubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo itaanza siku za hivi karibuni, nazungumzia mwezi ujao, mwezi wa 8. Lakini pia mashabiki walikuwa wakimsubiria kwa hamu sana, na Leo wameweza kufahamu kwamba Simba ndio ilikuwa sababu ya Sadney Urikhob kushindwa kuweza kujiunga na Yanga mapema. Ni kama walikuwa wanamzibia riziki hivi. Anyway, sio sina nia mbaya ama sina chochote kibaya kuhusiana na hiki, lakini yote kwa yote ni kwamba kwa sasa ameshajiunga na timu hiyo, kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa na maendeleo yatakuwa mazuri. Kila laheri kwa Sadney Urikhob. Hebu niambie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ama kuhusiana na taarifa ambayo umeweza kuisikia. Yaandike na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Hii ni sauti ya Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kupitia kwenye Twitter pamoja na Instagram pekee, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Ukijiunga na sisi kwa kusubscribe, basi weekend yako pia itakuwa imeenda murwa sana.